Nayo idara ya polisi sasa inasema kuwa afisa wa polisi wa trafiki alinaswa kwenye video hapo jana akiingia kwenye gari moja la kibinafsi kupitia dirishani amesimamishwa kazi. Afisa huyo anaendelea kuchunguzwa huku sasa ikibainika kuwa dereva aliyetoweka baada ya tukio hilo siye dereva halisi, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Kabla ya kushuhudiwa kwa tukio hili ambalo lilinaswa na runinga ya Citizen kwenye barabara ya Kenyatta Avenue, maafisa wa trafiki waliokuwa wanapiga doria kwenye mzunguko wa Globe hapa jijini Nairobi walisimamisha gari hilo kwa ukaguzi. Wakati huo gari hilo lilikuwa linasafirisha bidhaa za uchapishaji huku likiwa na dereva na abiria watatu, mmoja akiwa ameketi upande wa nyuma. OCPD wa eneo la Central David Mburukwa anaelezea kuwa dereva alitii amri ya maafisa wa trafiki alipoagizwa kuruhusu ukaguzi wa gari ufanywe, lakini pindi alipotoka nje kuzungumza na maafisa wa polisi, abiria aliyekuwa anaketi upande wa nyuma alishika usukani na kuondoka upesi na gari hilo. Maafisa wa polisi walimfuata nyuma wakimkamata katika barabara ya Kenyatta Avenue kulikoshuhudiwa vioja. Dereva wa gari hilo jana aliandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Central na hii leo alifika kituoni tena ambapo aliruhusiwa kuondoka na gari lake. Jamaa aliyetoweka na gari anasakwa na polisi kwa makosa ya kuendesha gari bila kibali na kutotii sheria za trafiki. Afisa wa polisi naye aliyejilazimisha ndani ya gari amesimamishwa kazi kwa muda huku uchunguzi wa tukio hilo ukiendelea. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.